Yes, mimi jina nilozaliwa nalo na nikapewa na wazazi wangu ni Ali Maftaa. Ali Ramadhani Maftaa ni Ali mwana wa Ramadhani Maftaa ambaye nimezaliwa katika kijiji cha Mwenge katika hospitali ya Mwananyamala. Mimi babu yangu alikuwa ni mkazi wa mtaa wa Tandamti Kariakoo, akahamishwa na Nyerere kipindi kile vijiji, kipindi cha ujamaa kilikuwepo kipindi cha ujamaa kipindi kile ambapo Nyerere aliwahamisha wabeba mizigo wa bandarini ambao mmoja wapo alikuwa babu yangu anaitwa Mzee Kasim Kindile Bwege, wakahamishiwa pale mtaa wa Mwenge pale Mwenge kijijini miaka hiyo. Lakini vile vile pia baba yangu mkubwa pia alikuwa pia anaitwa Saidi Ali Mandingo, walihamishiwa pale Mwenge kijijini. Basi ndio ukapatikana uzao wangu kutoka kwa mjukuu wa Kasim Kindile Bwege na mdogo wake na Ali Saidi Mandingo ambaye alikuwa anaitwa Ramadhani Maftaa.
Kabla yote unaonekana uko tofauti, yani hata ukitembea mtaani watu wanakushangaa kwa mambo mawili matatu. Cha kwanza wanakushangaa kwamba nguo unazopendaga kuvaa zinakuwa zina picha picha za CCM, za Mama Samia, na hata kwenye interview zako zinaonekana unamtaja sana mama, lakini pia una nembo ya taifa katika suruali, katika nguo unaoivaa. Una mahusiano gani na hivyo vitu unavyovaa? Usikii kero unapopita, au ni matangazo ya kitu gani, au ndio jinsi nguo zako zote ziko hivyo?
Yes, kwanza mimi nina historia kidogo kwa masuala ya mambo ya kisiasa. Moja, nilikuwa najishughulisha na masuala ya siasa na utetezi wa haki za wenzangu tangu nikiwa katika shule za msingi, sekondari. Nilipokuwa katika shule yangu ya sekondari ya Umbwe Secondary School, nilikuwa niko katika harakati mbalimbali ya kuleta maendeleo katika shule yetu, harakati za michezo, lakini na harakati zingine. Lakini pia vile vile nilipokuwa katika shule ya sekondari ya upili Karatu Boys wa form 5 na form 6, pia nilikuwa najihusisha na masuala ya michezo, sanaa, lakini vile vile mambo ya siasa kwa maana ya kutetea haki za wenzangu. Lakini vile vile nilivyojiunga katika chuo kikuu cha Dodoma, nilijihusisha katika mambo mbalimbali ya kisiasa na kutetea haki za wenzangu, lakini vile vile katika masuala ya kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi ni mpenzi sana wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mpenzi sana wa sera za Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni kwa sababu moja, mimi ni mchumi, nimesoma digrii yangu ya kwanza ya mipango kazi na maendeleo ya jamii.
Una elimu ya kiwango gani na umesomea katika shule gani?
Yes, mimi nimesoma elimu yangu nimesoma katika chuo kikuu cha Dodoma nikichukua digrii ya kwanza katika fani ya mipango kazi na maendeleo ya jamii. Kwa Kiingereza tunasema Bachelor of Arts in Project Planning Management and Community Development. Nimemaliza shahada yangu ya kwanza katika mwaka 2012 pale tukiwa ni intake ya tatu ya chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo mimi ni mojawapo kati ya watu waliofungua kile chuo kikuu cha Dodoma, kwa maana graduation ya kwanza ya wanafunzi waliohitimu chuo kikuu cha Dodoma, mimi nilikuwa mwaka wa kwanza kipindi hicho.
Na takribani miaka 12 imepita, yani umemaliza 2012 na sasa hivi 2024, ni miaka 12. Umewezaje kutumia elimu yako uliyoipata hapo chuo kikuu cha Dodoma?
Yes, kwanza niliajiriwa katika kampuni mbalimbali. Mwanzo kabisa nilianza kuajiriwa katika kampuni moja ilikuwa inaitwa Dovetel ambayo ilikuwa ina product inaitwa ilikuwa inaitwa ni voucher za Sasatel, walikuwa pale Coco Beach. Kwa muda kama wa miezi 3 nilifanya kazi kama sales officer pale, lakini vile vile nikachukuliwa na kampuni ya Coca-Cola mwaka 2013 mwanzoni, nikachukuliwa na kampuni ya Coca-Cola nikawa sales officer wa maeneo maalum ambapo tulikuwa tunachukua oda katika maeneo maalum pale Coca-Cola. Lakini baada ya hapo nikajiunga na kampuni ya Miani Gesi ambayo sasa hivi inaitwa Taifa Gesi, wakanipeleka Kigoma, nikawa meneja wa masoko wa mkoa mzima wa Kigoma pale. Nilifanya kazi nzuri kabisa. Lakini vile vile nikachukuliwa na kampuni ya Airtel Tanzania, nikawa ni meneja wa kanda wa mauzo, territory sales manager wa Makambako. Baada ya hapo nikajiunga na Na siasa za kitaifa ambapo nikajiunga na kugombea ubunge katika kutia nia ubunge katika jimbo la Kawe katika mwaka 2020. Kwa hiyo katika wale watia nia 171 wa mwaka 2020 ambao ndio tuliomtoa mbunge aliyoko sasa hivi ambao ni Askofu Gwajima, baba yangu, rafiki yangu, basi na mimi nilikuwa katika kundi la vijana ambao walichukua fomu ya kugombea, ya kujaribu kugombea ubunge jimbo la Kawe, kwa maana ya kutia nia katika chama chetu cha Mapinduzi ili uweze kuteuliwa ukagombea ubunge katika jimbo la Kawe. Kwa hiyo katika harakati zangu za tangu nimemaliza chuo, nimefanya kazi katika makampuni makubwa takriban matano. Nikajifunza mambo mengi kuhusiana na mauzo, lakini vile vile nikajiingiza katika masuala ya siasa za kugombea na nikagombea nafasi ya kupata nafasi ya kugombea ubunge jimbo la Kawe, maana ya kutia nia. Kwa hiyo nikawa nimejihusisha na mambo hayo mpaka sasa najihusisha na masuala ya biashara mbalimbali ambazo ni biashara za ufugaji na biashara za kuprinti, lakini vile vile na biashara nyingi mtambuka, lakini vile vile na masuala ya kisiasa.
Una vina gani na Yanga Sports Club? Najua ni mpenzi, sijui kama ni mwanachama wa Young African kwa ufupi.
Yes, mimi ni mwanachama wa Young African na kadi ambayo nitaionyesha. Mimi napenda Dar es Salaam Young African. Kwanza nilianza kuipata historia yake kwamba Yanga imeanzia wapi. Nikagundua Yanga ilihusika katika masuala ya ukombozi wa Tanzania, lakini harakati za ukombozi wa bara la Afrika, kwa sababu mwaka 1900, chini ya mwaka 1936 ambapo ndio Yanga ilianzishwa, kulikuwa kuna harakati za ukombozi ambapo hivi vilabu vya mipira ambao ilikuwa ni Yanga, mwanzo ilikuwa inaitwa Taliano, baadaye ikaja ikaitwa Die Young African. Ndio vilabu ambavyo vilikuwa vinawakusanya Waafrika na vilikawa vinaleta hoja mbalimbali ya kuleta utetezi wa Afrika zaidi. Kwa hiyo mimi nimeipenda zaidi Dar es Salaam Young African kwa sababu ni kwamba ni sehemu ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika na ni harakati za uhuru wa Tanzania zilifanyika pale Jangwani, ni sehemu ya harakati za uhuru zilifanyika pale Jangwani. Kwa hiyo nimekipenda klabu cha Yanga kwa sababu hiyo pia.
Nikikupa dakika moja ya kuongea na Mheshimiwa Rais, una kipi cha kumwambia?
Yes, mimi kwenye mpira watu wananitambua kama Pacome wa Mchongo, lakini kwenye chama mimi nafasi yangu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, na vile vile pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Jumuiya ya Wazazi. Nafurahi sana kuwa katika nafasi hizo kwa sababu zinanipa nafasi ya kutoa ushauri, ya kusema jambo, ya kukishauri chama changu, lakini na kushauri serikali yangu. Kwanza kabisa tunafurahi kazi yako unayoifanya, lakini tunakuomba uendelee kulinda tunu ya taifa kwa maana ya amani. Amani ambayo ipo katika taifa letu ni kitu cha muhimu na kitu cha maana sana, kwa sababu sisi wajasiriamali, sisi vijana, mtaji wetu mkubwa kabisa katika nchi yetu ni amani iliyokuwepo. Kwa hiyo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba uendelee kulinda amani kama tunu ya taifa letu. Lakini vile vile endelea kuchagiza uchumi kama unavyochagiza. Tunaona unafanya vitu mbalimbali vya kuiunganisha nchi na nchi zingine, kuwafungulia fursa vijana, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na demokrasia, na ndio maana ukaja na zile R3 kwa ajili ya kuleta utengamano, amani na furaha katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, endelea kufanya hivi unavyofanya, sisi tunalizika navyo, lakini ongeza nguvu zaidi katika kulinda tunu ya taifa letu ambayo ni amani.
Na kwa haraka haraka tuna mechi ya Yanga na KMC. Kwa muonekano wako unaiona kwa mechi ya aina gani kutokana na wametoka kucheza Mbeya, wamepata ushindi wa tabu?
Yes, mimi nikiangalia KMC ni timu nzuri. Mechi ya mwisho niliyoitizama na KMC walicheza KMC na Ken Gold pale katika uwanja wa KMC Mwenge. Nimeona jinsi gani KMC wanavyotambaza mpira, boli imetembea pale. Wakawapiga jamaa wa Ken Gold magoli mawili ambao sisi tumeshindwa kuwapiga magoli mengi, tumewapiga goli moja tu peke yake. Kwa hiyo nikiangalia timu ya KMC siwezi nikasema ni timu mbaya. Kwanza nikimwangalia Dante anafanya kazi nzuri.
Sana, anasambaza mipira. Nilikuwa niangalia ile mechi nikaangalia mchezaji tishio kabisa katika ile timu, kuna mtu anaitwa Dante na kuna mmoja nafikiri mtu wa Zanzibar kidogo anaitwa Mao kama namba 7 au anacheza midfielder pale, ni mchezaji mzuri sana. Sasa mimi mechi ya kesho tutaicheza pale Azam Complex, pale Chamanzi, na iona sio mechi ndogo. Kwanza moja itakuwa ni burudani. Mimi sasa hivi nakuja na slogan moja sasa, boli itatambaa. Kwa hiyo tutaiona boli inavyotambaa, lakini kwa kikosi chetu cha Yanga hatuna mashaka kabisa katika mchezo mzuri utakaochezwa na Yanga, kwa sababu hata tulivyocheza juzi katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya tumecheza mpira mzuri, japokuwa vijana ilikuwa ni kwao na wali defense vya kutosha sana.